Gilly Bonny Online TV.
Tunaongea na Watanzania wote kwa ujumla. Tunaongea na wakulima, tunaongea na wafanyakazi, tunaongea na vyuo vya chuo, tunaongea na watoto wadogo wa shule mpaka na chekechea, kwa sababu tunachoongea kinahusu maslahi ya taifa letu. Tunapenda kushtushwa. Kuna baadhi ya wagombea urais, tupo kwenye mchakato wa kuchukua fomu za wagombea urais. Kuna baadhi ya wagombea urais wamechukua fomu, wamejinadi kwenye vyama vyao, wameteuliwa. Tunachoshtushwa ni zile kauli zao wanazotamka. Hizi kauli zao zinatupa ukakasi kama chama, zinatupa ukakasi kama Watanzania. Kauli zao zinakuwa za mashaka, kauli zao zinaonyesha kuvunja amani ya taifa letu, kauli zao zinaonyesha kutugawa Watanzania, kauli zao zinakuwa si za kweli. Mfano, mtu unatamka unasema, endapo sitashinda sitakubali kumwachia Mungu. Maanake ni nini? Maanake wewe utafanya vurugu, nchi haitatawalika, watu watapigwa, watu watapotezewa vitu vyao, watu watasambaratika, wafanyabiashara biashara zao zitapotea, utavunja amani ya nchi. Watu hawataenda msikitini, watu hawataenda makanisani, nchi itavurugika. Na nchi ikivurugika, matatizo ni makubwa. Kipindi hiki cha uchaguzi ni lazima tuwaambie kwamba sisi Tanzania Labour Party, mnaweza mkasema nyinyi mnakereketwa na nini, mbona hamna mgombea urais? Napenda nitoe taarifa kwa hawa waliochukua fomu za wagombea urais, sisi Tanzania Labour Party tuna mgombea urais. Mgombea urais wetu sisi ndio chama cha kwanza kufanya mkutano mkuu. Tena tulifanya katika kipindi kigumu, kipindi cha corona. Mkutano huo sitausahau katika kichwa changu, katika maisha yangu. Tulifanya mkutano wetu tarehe 9 mwezi wa 5. Tumefunga midomo kabisa, mabarakoa. Hali bado ni tete, hali ni mbaya. Tukatumia sheria zote za afya, tukanawa mikono, tukatumia sanitizer, tukavaa mabarakoa, ili mradi tutimize sheria ya kanuni ya uchaguzi ya chama chetu. Mkutano mkuu, sisi tulianza mchakato wa halmashauri kuu, kamati kuu, mpaka mkutano mkuu tunamchagua mgombea urais. Kama chama sisi tulijiridhisha, tukaangalia kazi alizozifanya Dr. John Pombe Magufuli, tukaiangalia ilani yetu ya uchaguzi ambayo itaisha mwaka huu, tukaangalia kazi zote za ilani tulizoahidi zote, kusomesha watoto bure, kuongeza mapato ya taifa, tukaahidi afya bure, tukaahidi tutajenga barabara. Tena sisi tulienda mbali kwamba barabara za kuchimba mpaka zile za chini ya ardhi tulizitaja kwenye ilani yetu. Tukasema serikali inatumia gharama nyingi, serikali iko Dodoma, watu wengine wanadonda Dodoma, watu wengine serikali iko Dar es Salaam. Tukaona ni upotevu wa pesa. Tukasema sisi tukichukua serikali tutahamia Dodoma ili pesa iwe na mgawanyo mmoja, huku na hudumia bunge, huku serikali iko Dar es Salaam. Tukaona hiyo ni uvujaji wa pesa za walipa kodi. Tukaamua kwamba tukishinda tutahamia Dodoma. Yale yote tuliyoainisha kwenye ilani, yale yote yametekelezwa na John Pombe Magufuli. Ni Mtanzania mwenzetu, ni ndugu yetu. Tofauti zetu ni itikadi zetu za vyama. CCM wana sera yao, wana ilani yao, wana itikadi yao. TLP tuna sera yetu, tuna ilani yetu, tuna katiba zetu, tuna kanuni zetu za chama. Hiyo ndiyo tofauti. Yeye ana CCM yake, mimi na TLP yangu. Mimi TLP yangu ninaamini, nina rangi zangu za bendera, nina itikadi zangu, na yeye ana rangi zake, ana itikadi zake, bendera yake kijani, nyundo na jembe. Mimi TLP yangu nina jogoo wangu. Jogoo akiwika kokoliko kumekucha. Ndizo tofauti zetu. Umeona? Leo nimempata mfanyakazi mchapakazi, kijana wetu, ndugu zetu, ana uchungu na Watanzania wake, ana hofu ya Mungu, msema kweli, eti nimkatae kwa sababu yeye ni CCM? Kweli, hebu jiulize, inahusu? Leo tumempata kijana wetu mzuri, anatuletea maendeleo. Barabara zote hizi magari ya wapinzani yanapita, Shule zetu hizi watoto wapinzani tunasomesha, wanaingia mahospitali yote haya aliyojenga, watoto wapinzani wote wanaenda kujifungulia mle, matibabu wanapata humo. Sasa tunamchukia kwa sababu gani? Watu wanakuambia aliyekupenda mpende. Rais Magufuli ametupenda Watanzania wote bila kubagua chama. Maendeleo hayana vyama. Anasisitiza mpaka juzi anachukua fomu ya mgombea urais. Wakati wagombea urais wengine wana maneno ya ukakasi, ya kutisha, ya kuvunja imani ya taifa letu, yeye maskini wa Mungu anasema mimi nitapigiwa kura na wagombea wa vyama vyote kwa sababu maendeleo hayana chama. Sisi mgombea wetu na watangazia leo, manake huku wameshaanza kusema au wanasema kwani wana mgombea urais. Sisi mgombea urais wetu ni Dr. John Pombe Magufuli, mzaliwa wa Chato, Mtanzania mwenzetu. TLP tunamuunga mkono na tulimchagua kwa kura zote za mkutano mkuu. Tarehe yetu mkutano mkuu nimesema tulifanya tarehe 9 mwezi wa 5, kipindi kikubwa cha corona. Utampata wapi rais wa kusimama na Watanzania kipindi cha majanga? Janga limeshuka kwenye taifa nti linatisha, watu wanakufa mataifa na mataifa. Mara leo 1000 watu wamekufa nchi zingine, mara leo 2000. Taifa hili linapata majanga, bunge linaendelea Dodoma. Rais maskini anahangaika, akaenda mpaka Madagascar, akasikia kuna dawa, akakimbia akaenda awaokoe Watanzania wake. Maskini wa Mungu akatuambia hapana, tuombe. Natoa siku 3 watu wote tuombe. Watu tunapigana tukaomba. Akasema haitoshi, tuwaulize wazee wetu walikuwa zamani wanaponaje? Wale wakunga wa zamani walikuwa wanajifunguaje? Wale watu wetu wa zamani tulikuwa tunaponaje? Akakumbuka hapana, kulikuwa kuna madawa ya kujifukiza, ikaitwa nyungu season 1. Watu tukajifukiza mavitunguu swaumu, mandimu, manini, tukala. Akasema kazaneni kula, tukala, tukaomba, tukajifukiza. Wakasema hapana, tupige nyungu season 2. Ikaja nyungu season 2, tukajifunika. Mzee wa watu anahangaika kama rais na waziri wake wa afya na waziri mkuu wanapigana, tunafanyaje jamani? Turudie tena kuomba, Mungu hajatusikia. Tukaomba, tukahangaika, matokeo yake ile spidi ya magari, kile kimbunga ulichokuwa unasikia piu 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 piu, mara huku kuna mgonjwa, mara kukapungua. Mara watu kwenda mahospitali wakaisha, mara ugonjwa haupo, mara watu wakapona. Wakati janga lina taifa, bunge linaendelea Dodoma, kuna wabunge wa upinzani wao wanakimbia, wanasema sisi tunakimbia. Wakashawishi wabunge wa upinzani watoke bungeni, wakakae majumbani, wakajisalimishe. Rais na wabunge waliobaki wanahangaika kuwalinda Watanzania, kwa sababu janga likitokea kwenye taifa, rais ndiye namba moja kuamuru bunge litunge sheria la kuokoa Watanzania. Janga limekuja, kwa hiyo rais namba moja anapiga kipenga, wabunge wanakaa wanatunga sheria, sheria ile iwalinde Watanzania wake. Sasa nyinyi wabunge wa upinzani mnatoka, mnajificha, mnajifungia majumbani eti msije mkaambukizwa na ugonjwa. Rais anahangaika na hawa wabunge waliobaki, ufumbuzi unapatikana. Leo wewe ndo unajinyosha sasa hivi, umeona kumetulia kweupe, ugonjwa haupo, na wewe unachomoka huko ndani unaenda kuwaomba Watanzania kura. Kura ipi? Kura ipi uliwakimbia wakati wa shida? Leo wakati wa raha ndio unakuja. Mtu huko huko Ulaya huko nje umejificha, umekuta nchi yako inatereza, shida zote zimeisha, ugonjwa umepona, unakuja na lugha ya ukakasi, una chuki, chuki ya hatari. Kama ulifanyiwa mabaya, si vyombo vya serikali vipo? Breki ya kwanza ungeingia Wizara ya Mambo ya Ndani. IGP uko wapi? Mimi leo nimefika, nimefanyiwa 1 2 3 4 5. IGP akasema afadhali taja malalamiko yako, lakini umekimbia kwa IGP hujafika, kwa Sirro ndio wa mkoa wa Dar es Salaam hujafika, lakini chuki yako unataka uende nayo kwa wapiga kura. Wapiga kura wenzangu, tumestuka, huyu mtu anatisha. Hiyo chuki yako unaenda nayo kwa wapiga kura na unasema sitakubali kumwachia Mungu, ina maana unamwachia shetani.
Sasa tunasema shetani wako huyo kamfungie kabisa, mchimbie shimo, muingize humo ndani. Watanzania, msitoe kura za chuki, kura za shetani. Huyu Mungu ameisha mkataa. Sisi Mungu wetu ndiye aliyetuponyesha korona na rais wetu akatuambia jamani, ombeni, funga, tukafunga. Vyama vingine ambao wana hofu ya Mungu wakafunga. Tusaidiane na rais wetu anayetusaidia kwenye shida. Tukahangaika naye, ametuvusha. Leo tunaingia kwenye uchaguzi. Wewe unachomoka huko ulikotoka kwenye nchi nyingine, hatuelewi una uraia mbili, hatuelewi una nini. Unakuja na sauti za ukakasi za kutomwachia Mungu, hutakubali. Hatuelewi huko umepanga majeshi yako, hatujui. Watanzania muwe macho. Hatuelewi umepanga pesa huko shilingi ngapi, hatujui. Ila matamko yako ndio yanatutisha. Matamko yako ndio yanatupa maswali ya kujiuliza. Matamko yako ndio yanatupa hofu, tunaumiza vichwa. Chonde chonde, Watanzania msikubali. Unajua sisi wanasiasa, ukishapanda jukwaani ukatoa matamko ya uchochezi, hawa wananchi wana akili. Kuna wengine wana miemko. Unatoa kauli za chuki, hawa na miemko yao wanakimbia, wanaanza kuvunja vunja vitu. Hatujaingia kwenye vita, hatujaingia kwenye machafuko. Vita ni mbaya. Hakuna vita inayoanza leo ikaisha kesho. Hakuna vita ambayo inaangalia mguu wala mkono. Vita inaswaga kila kitu. Hatuelewi, labda kumepangwa mbinu, nenda na kauli za ukakasi, tengeneza vita, sisi tuingie, tubebe rasilimali zote, sisi tuingie, hii miundombinu iliyotengenezwa kwa miaka 5 tukaivunje vunje. Hapana, Watanzania tuwe macho. Tuwe macho na kauli za wagombea urais wenye ukakasi. Hatuelewi wamepanga nini. Na kibaya zaidi, mtu aliyetoka nje anakuja na chuki yake kwa wapiga kura. Wapiga kura wanaamua nini? Kama hiyo chuki ni matatizo umefanyiwa, si unaenda kwenye vyombo vya sheria? Si vyombo vya sheria vipo vikaamua hiyo chuki yako, lakini wewe unaipeleka kwa wapiga kura? Hapana, Watanzania, kataeni. Kataeni, vita ni mbaya, na hasa vita inayokuja ikakuta mwanamke na mtoto na haya makundi ya jamii yetu wa kilemavu. Unambeba nani? Unambeba mtoto, unambeba mlemavu, unambeba nani? Wamama ndio waathirika wa kwanza, wanaume huwa wanakimbia mita. Na kujue kwamba vita ni mbaya. Vita wale wanaounda vita ambao hatujui, tunaanza kuwaona kauli zao za ukakasi. Wanasambaratisha nchi, miundombinu yote inapotea. Wakimaliza tunaanza kuitafuta amani. Jamani tupatane, tupatane, jamani tupatane. Hamkumbuki haki tena ile ambayo ilikuwa inadaiwa. Kitu cha kwanza huwa wanadai amani, huwa wadai ile haki inayotakiwa walioanzisha nayo. Kitu cha kwanza ni amani kwanza. Leo sisi amani tumekaa nayo, dini inahubiri amani, sisi tunahubiri amani. Wewe unakuja unasema sitamwachia Mungu, ina maana una shetani wako. Hatutakubali. Tunatahadharisha Watanzania wawe macho na wagombea wenye sauti za ukakasi. Sisi mgombea wetu ni mgombea Dr. John Pombe Magufuli. Sisi TLP sio wenda wazimu ambao tumemuunga mkono. Tumewaambia ilani yetu ameitekeleza yeye. Tumemuunga mkono kwa sababu ametupenda wote, ametupa maendeleo wote. Watu wengi haki zao zimepotea, ardhi zao zinaporwa na watu wenye nguvu, lakini yeye anakuja anaunganisha, anatetea watu wote wapate haki, wamama wapate haki, wajane wapate haki. Akatupenda wote, anatupenda sisi na sisi tunakupenda. Tunakwambia mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Hatutakubali. Hatutakubali na wagombea urais wenye agenda ya siri. Hatutakubali. Na tunawaambia vyombo vya dola mnaolinda amani, lazima mchunguze wagombea urais wenye kauli za ukakasi, lazima muwachunguze. Na nyinyi msipowachunguza, na sisi tutawawekea mashaka. Hatutakubali na kauli hizo. Mtu yuko huko nje anatoa kauli za kutisha, hatuelewi huko ana nani. Alafu na sisi tucheke tu tuseme asante, ni mtoto wetu, ndio. Kama ulionewa si uende kwenye huko wakusaidie. Tufurahi, mtoto wetu amekuja, maskini ya Mungu, ndio. Lakini je, hizi kauli ni sahihi? Nyinyi wazazi mnaozipokea zinatolewa na mtoto wenu? Ndiyo mafunzo ya kulea mtoto? Hatutakubali, tumestuswa. Na kitu kingine ambacho TLP hatutakubali, hatutakubali mgombea wetu urais Dr.
John Pombe Magufuli apakwe matope, achafuliwe. Na tunawaahidi hawa wagombea urais wote na wagombea ubunge, unapotoa takwimu, data zako ziwe za serikali, liwe deni la taifa, sijui madeni yote, ni lazima muyafanyie utafiti. Haya madeni ya taifa yote yako wazi, sio siri. Nenda kwenye tovuti ya serikali, nenda kwenye tovuti, nenda Benki Kuu, kama hata tovuti uijui, uliza, jamani, mimi nataka data ya deni la taifa. Watakutolea, watakupa. Usitoe data za uchochezi kwa sababu eti unataka kutafuta kura ya uchochezi, data za uongo. Nenda mkajiridhishe kwamba hii data nikitoa kwa Watanzania watanielewa. Watanzania wa sasa sio wa zamani. Watanzania wanajua kwamba huyu katuongopea na huyu katuambia kweli. Sio mkurupuke na chuki zenu. Unamuona mtu ana chuki mpaka sura yake ina chuki. Anachukua matatizo yake na chuki zake anazipeleka kwa Watanzania. Data za uongo, kila kitu cha uongo anawalisha Watanzania. Kwa vile ataondoka na mahelikopta, ataondoka na magari mengi, atakuwa na vifaa vingi vya kurubuni Watanzania. Watanzania nao wasahau mtu aliyewatendea mema, wakakimbilia hayo ambayo yameletewa ya uongo. Kataeni, tumestuka TLP, na ndio maana leo tunayatoa. Tumeanza kuwapima wote, wanachukua kauli zao, wanaongea, lakini tunaona mbona hii kauli inatisha, mbona hii kauli inatishia amani, mbona hii kauli sio ya uzalendo, mbona hii kauli inatuletea shida. Jinadi, jenga hoja zako, hoja kwa hoja, sema unayotaka kufanya. Nakumbuka mwaka 2005 wagombea walijinadi, mimi nitaleta ndege, mimi nitanunua ndege, mimi nitaleta hiki, Watanzania wana shida ya ndege. Haya, ndege zimepatikana sasa. Ndege kwa nini hawakukopa? Takwimu iliyonunua sio sahihi. Inakuhusu? Wewe ulitaka ndege, ndege imeisha kuja. Pesa ukienda kuwauliza takwimu watakwambia takwimu iliyonunuliwa ndege ni shilingi ngapi. Lakini usilete uchochezi. Uchochezi wa kutuingiza taifa kwenye amani hatutaki. Na tutajibu uchochezi wote utakaoingia kwenye mgombea urais wetu John Pombe Magufuli ni wa TLP. Msije mkakaa huko mkachekelea mkasema afadhali TLP hawana mgombea. Tunaye. Ni rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na hapa tunasema kwamba msimchafue kwa matope, mkimchafua tunajibu. Tuko macho kujibu. Tunawaangalieni tu, tunawapiga darubini, we huyu kajaje, huyu kajaje, mguse uone. Sisi silaha yetu ni hoja. Silaha yetu ni wewe unayesema hajafanya hiki, wewe umefanya nini na utatufanyia nini? Hiyo ndiyo silaha yetu ya mdomo, kujibu hoja. Hatuna silaha nyingine. Hoja kwa hoja. Yeye ndiyo kafika hapa. Ehe, tuambie wewe utakuja na nini? Ehe, ndege ndiyo zipo, barabara zipo, elimu ipo. Wewe unataka kutuletea kitu gani? Usije ukapandia kwa mgongo wa mwenzako. Hapana. Wamama wenzangu wanaogombea urais, msije mkaingia mkenge, msije mkalishwa agenda msioijua. Nyinyi ni wanawake, tunaamini wanawake watatutetea. Msije mkaingizwa kwenye vita wamama. Hakikisha agenda yenu mnakuwa na kauli nzuri za kujenga. Sisi ni wanawake, sisi ndio tunaoililea taifa. Hawa wa baba tunawazaa sisi. Hawa damu yao inachemka, inaweza ikawa inachemshwa na mitambo ya nje, lakini sisi, ili ni taifa letu, hatuna pa kwenda. Taifa letu limeanza kupendeza, taifa letu limeanza kuheshimika, taifa letu linaanza rasilimali tunaziona. Umeona wewe, mtu anazuia michanga, anazuia makinikia, kumbe wewe ndio unayeenda kumsaidia kwamba wewe una uwezo wa kusaidia, nenda ukafungue kesi ya serikali. Kweli taifa lako nalipenda, tumelipigania, tuna na corona, wewe unakurupuka huko unakuta nchi nyeupe inapendeza, unakuja kusema hutakubali kumwachia Mungu. Hapana, hapana Watanzania, hapana, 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 hapana. Tuwe macho, tuwe macho, msikubali kudanganywa, msikubali kabisa. Baada ya kusema maneno matatu, pende kumpongeza rais wangu, mgombea urais wangu John Pombe Magufuli. Amechukua fomu na matamshi yake yalikuwa ni mazuri. Amewaomba vyama vyote watampigia kula, lakini ana mikakati ya kuhakikisha akipewa miaka mingine mitano ili taifa litakuwa London au Marekani ya Tanzania. Ndio tunayoitegemea kwa jicho la John Pombe Magufuli. Tunakupongeza, kauli zako hazina ukakasi, kauli zako ni nzuri, mzee wangu wa kazi, mbele kwa mbele, tuko pamoja na wewe. Sisi TLP tunasema Magufuli anatosha 2020. Mzee wa jembe, mzee wa kazi. Wanyamwezi wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Sasa mzigo wetu, mzee wetu Mnyamwezi wetu tumeisha mpata TLP, tunamrundikia yote haya. Tufanyie mzee wetu. Baraka unazo, sisi ndio wa kwanza kukupa baraka. Tunakupongeza. Naomba niachie hapo. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.